Mzee Utopolo, unasema kwamba msimu ujao kama waamuzi wanaochezesha boli wakiwa kama wapo ambao wamechezesha dabi yenu na mtani wenu, ni kama mtani wenu hatofua dafu msimu ujao.
Kaka, huo ndio ukweli kaka. Kwa nini tungatengate au tuzunguke huku na huku au tupige tuseme hili ni papai na kati tunaona embe? Tunaona kwenye mechi ambazo anacheza mtoto wa Mudi marefari wa kibongobongo, jinsi lile toto anavyolibeba. Tunaonaga KMC pale, mtu anacheza mpaka 140, mpaka mpinzani anaocheza na mtoto wa Mudi analalamika. Anakuambia hii ni fainali ama nusu fainali. Wewe dakika 140. Mimi naonaga 140 zinachezwa labda kwenye fainali ama mtoano, lakini sio eti ligi kuu ikachezwa 140. Tunaona mtoto wa Mudi kwenye mechi zake penalty ni nyingi kuliko magoli ya kawaida. Twende kwenye mechi ya Namungo pale, bila mrefari wa mchongo pale, mtoto Mudi alikuwa anakufa kule. Penalty mbili, kadi mbili nyekundu. Tunakuja KMC, nani mashujaa amesulutishwa pale 140. Singida Black Star kanyonywa, wachezaji kibao wamenyongwa pale benchi nani pale KMC Mwenge. Sasa unaona kama kweli unaona ukitaka kujua kabisa marefari wengine wanakuaga wana matakwa yao binafsi, wanakuwa na mapenzi na ile timu. Unaona walivyokwenda nani Singida Black Star baada ya mtoto Mudi kubebwa pale kwa nani KMC pale. Unaona Singida Black Star alisema kwenye mechi ya nusu finali tutakavyokutana na Toto la Mudi, tutakavyocheza kule Babati, kama mtatuletea marefari hawa mchongo mchongo hawa, sisi mechi hiyo hatuchezi. So, ndo wakaulizwa kwani mnamtaka refari gani? Kwamba tunamtaka Arajiga. Arajiga alipoenda kuchezesha Babati kilichomkuta mtoto wa Mudi kule, hato sahau. Kala tatu mzuka kala kibajaji kule. Haya, tunatoka hiyo. Tunakuja tarehe 25. Mtoto wa Mudi tulikuwa tunamwomba kwanza Arajiga aje chezeshe ile mechi. Mtoto wa Mudi akalalamika, akasema Arajiga muhitaji. Nani bodi ya ligi pamoja kushirikiana na Wizara ya Michezo wakaamua bora walete marefari kutoka Misri ambao wafungamani na timu yoyote. Wakawaleta wale wa marefari kutoka Misri. Mtoto wa Mudi angalia kilichomkuta pale. Kala vidude viwili pale. Kwa hiyo tukipata marefari wa kibongo bongo wale wazuri kama wale waliotoka Misri wale, mtoto wa Mudi tunamsahau kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ukitaka kujua timu nzuri, angalia yule nani yule Singida Black Star. Unaona kaenda kuchezesha ambaye mtu alikuwa hamtaki Arajiga, Zanzibar kachezesha nani kule? Kaenda kachezesha Arajiga ambaye watoto wa Mudi alikuwa hamtaki. Unaona nani kala ngapi kule tena nani Black Star kule? Kala mbili, sijui wala sijui. Kwa sababu marefari tunaomba hata msimu utakapokwenda kuanza, kama kuna refari yoyote wa kibongo bongo ana mapenzi na watoto wa Mudi, tunaomba achie ngazi kukua refari, basi achukue kadi ya wanachama au shabiki wa watoto wa Mudi. Waachane na mpira. Wewe unapenda sana mpira nani, unapenda timu. Sasa acha kusimama kwenye kumi, wanasema katikati ya uwanja, uwe mwamuzi wa kati, nenda kachukue kadi ya wanachama. Au kwanza ile timu haina wanachama, ile timu ina mashabiki watupu. Kwa hiyo nenda kachukue kadi, ama nenda kajiunge na mitoto, nunua jezi jipigilie. Hebu angalia kama mrefa laki na tatu Mwalogo ni watoto wa Mudi kindaki ndaki lialia. Kwa hiyo msimu ujao tunaomba marefari, refari yoyote atakayekuwa na ushabiki na ile mitoto wa Mudi, tunaomba achie mambo ya refari aenda kajiunge awe shabiki. Kwa hiyo tunataka msimu ujao tunataka tupate ligi iliyochangamka yenye marefari bora. Mtoto wa Mudi msimu ujao kama ataendelea kuwa na timu mbovu kama ile, mimi nimekwambia kwanza, nyinyi waandishi wa habari kina Choice, msiseme dabi tena tunavyoenda kucheza, msiseme dabi tena. Semeni tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji, utofauti ni Dodoma Jiji iliyochangamka, full stop. Sasa watoto Mudi, we mara tano unajibufulia tu rafiki yangu. Sasa kuna dabi tena hapo. Ni dabi ambayo haina ushindani. Unajua ligi kuu ili iwe na ushindani kwamba mtu kashinda, mtu yani mtu anapigika haswa. Yani hata wewe mwenyewe uliopigika, yeye unasema kweli hapa nimepigika.
Dodoma Jiji aliyochangamka.
Yule sio mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi nafananisha na Dodoma Jiji kaka. Yeye ndio tofauti Dodoma Jiji iliyochangamka. Kwa hiyo anaungana. Yani kwanza ukikusanya zile timu zangu vibonde. Yani mtoto wa Mudi mwenyewe yumo. Kaka bwana tusende mbali. Mnamo nilivyomdufuaga zile tano zile. Unakumbuka nilikuwaga na nyoa wezee kule nani ilikuwaga Chamanzi. Mtoto wa Mudi alikuwa analopoka mitandaoni. Oh, Yanga inajipigia vibonde huko KMC nani Chamanzi huko. Tulipokuja kukutana kwa Mkapa pale kaje. Nikamlamba mwenyewe tano, nikamuuliza hapo vipi? Nikamchukua mwenyewe kwenye kundi la vibonde nikamweka kwenye box la vibonde. Mpaka usiku ule ule walikuwa na kocha wao alikuwa anaitwa Robert, alikuwa na jina jepesi kama mgogo. Usiku ule wakamgudulia mbali. Na hivi tunavyoongea yule kocha mpaka sasa hivi kakalia kutikavu. Siku mbili hizo sio kashangaa kakatimuliwa kaka.
Kabla ya paredi kupigwa usiku wa jana yake, hapo jana yake mliweza kucheza mchezo na ndugu zenu bwana Singida Black Stars, lakini mchezo ule baada ya kutamatika, kuna mmoja mchezaji ambaye mmekuwa mkimwania sana, mkuwa mkimtamani sana, aliweza kuleta ishara ya nidhamu fulani kugombana na wachezaji wenu. Vipi yule mchezaji bado tunaye au Au ndo shughuli yake imeishia pale baada ya kuweka nidhamu mbovu?
Wewe unamzungumzia Sowah? Ewa. Labda niwatoe hofu wana Yanga na mashabiki na wanachama kiujumla. Unajua kwenye swala la mchezo wa mpira miguu na sasa unavyochezea timu nyingine kabla hujajiunga huku, lazima uonyeshe kwamba hata wewe mwenyewe mechi ile ulikuwa unaitaka. Hilo ndo la kwanza kabisa. Na nikwambia duniani kote hakuna mchezaji ambaye anayechezea kwamba ana matakwa binafsi ya nini? Ya ana mapenzi ya klabu. Wengi sana wanakuwa na matakwa na pesa. Na ukitaka kuamini, mcheleweshe mchezaji uone bala lake, ndio utajua huyu anaipenda klabu ama haipendi klabu. Kwa hiyo yule Sowah siku ile alikuwa anaonyesha kwamba mimi nipo hapa Singida Black Star kwa ajili ya kuitetea nembo ya taifa ya nani? Ya Black Star. Kwa hiyo niwaambie ule ni mpira miguu. Na nikwambie ni kweli kuna baadhi ya mashabiki walisema Sowah hafai, sijui ana paniki. Unajua unavyokutana na kulungwa kama kina Max pamoja na kina Pacome, unavyopigishwa kwata uwanjani, lazima mwenyewe ukasirike. Kama unavyoona hata Dick Diallo jinsi alivyokuwa anamkelakela pale. Kama mtu mwenye hasira ya haraka haraka unaweza ukakasirika. Kwa hiyo niwaambie viongozi wa Yanga, wao ndio wanaosajili wachezaji. Sisi mashabiki tunaitwa machizi soka. Kazi yetu ni kwenda kuisupport klabu. Labda nikutajie wachezaji ambao baadhi ya mashabiki walisema akija nani mchezaji huyu, mimi nahama. Tunakwenda kwa golikipa ambaye alikuwaga anaichezea Yanga. Anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Metacha. Metacha siku hiyo Benjamin Mkapa alitutendea kitu kibaya, alituonyesha kwanza huwezi kutamka jinsi alivyotufanya pale kwa Mkapa pale. Baadhi ya mashabiki wakasema mchezaji huyu au golikipa huyu akiendelea kuwepo Yanga, mimi tena basi. Yule akapelekwa Singida Black Star huko. Watu wakasema bora uende huko. Lakini baada kule alicheza si miezi 6, si msimu mmoja tu. Msimu uliofuata Metacha yule yule alikuja tena Yanga. Je, kuna shabiki yote alilalamika? Kuna shabiki yote alilalamika? Tunaachana na huyo. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Niyonzima Fabregas, anatoka Yanga anaenda kwa watoto wa Mudi. Baadhi ya mashabiki walichoma jezi, sijui nielewana sijui. Wakasema akirudi Niyonzima Yanga, si tunahama, sijui nielewana. Niyonzima yule yule watu waliomchomea jezi. Siku kwenye misimu iliyofuata kama alicheza kama msimu mmoja tu kule watoto wa Mudi. Baada ya hapo aligeuza kaja kucheza Yanga. Kuna shabiki yoyote alihama? Kuna mtu alilalamika? Na achana na hiyo. Kuna mchezaji anaitwa BM Free, BM nani Morrison. Juzi juzi hapa kesi imeunguruma mpaka kasi, sijui nielewana sijui, mpaka kasi tena kasumbua watu wakasema Morrison akirudi huku si hatumuhitaji tena bwana. Morrison hajarudi, hajaja kukumalizia Yanga hapa, kaja kamalizia Yanga, mwisho siku yule kaenda kufia Ken Gold kule, ile timu ambayo imeshuka daraja. Kwa hiyo kuhusu swala la Sowah, mbona ni swala dogo sana lile kaka.
Ile litakuwa lipo design fulani.
Yani ile, yani unajua nimekwambia hivi, yule Sowah yani ni mchezaji mzuri, sema yule alipaniki.
Limeenda alienda.
Kwa hiyo atakapokwenda kukutana kwenye benchi la ufundi, maana pale sisi tuna chuo cha watu kama wale wenye akili zimeenda kushoto. Pale yule anachukuliwa, yule anawekwa kitimoto, yule anaingizwa chumba maalum. Na hizo ukifanya makosa siku moja pelekwa polisi pale. Kuna kituo moja kipo polisi hapa hapa nane wanaita sekshari. Pale kuna watu wanapelekwa waliopinda watukutu. Yaani pale utake usitake lazima useme. Kwa hiyo yule Sowah yule anachukuliwa, yule anapelekwa kwenye kitimoto, anawekwa kikangoni, anapelekwa maneno, anawekewa maneno mazito. Kwanza yupo kwenye timu ndogo. Unajua unapokuwa kwenye timu ndogo hata akili yako inakuwa ya utoto utoto. Kwa hiyo kwa sababu yule sasa yuko Black Star kule, na ndio maana alichokifanya juzi pale ulikuwa ni utoto. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, swala lile tumeshamaliza. Kwanza ligi kuu imeshaisha. Tusilete malumbano ambayo sio kuwa na msingi, kama jezi inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Makombe tumegombania, msimu ujao hapa Fei pale Mpanzu pale Sowah, mtoto Mudi lazima akimbie mechi zote tatu. Nimekwambia hivi, msimu ujao 2025 26 pale Mpanzu pale Fei pale Sowah, mtoto wa Mudi lazima akimbie mechi zote tatu. Na kuhesabia tena mashabiki, msimu ujao ugali wa moto, mboga ya moto, ndani ntiti nje ntiti, ukikimbia mchedo, ukikimbia mchale, ukisimama panga. Hapa watoto wa Mudi watakimbia mechi zote na kuhesabia hiyo hapo. Nikiwa kama rais wote Tanzania, nimekwambia mtoto wa Mudi lazima hii kakimbia tarehe 8 hii na tarehe 15 ikaahirishwa. Sasa msimu ujao anakimbia zote. Labda nimhesabie mtoto wa Mudi. Yes, anasema kwa sababu aliondokaga Aziz Ki hapa. Aliondokaga aliondokaga Mayele. Wakasema biashara Yanga imeshaisha. Baba amekuja Aziz Ki. Baada ya kuondoka Aziz Ki wakasema biashara Yanga imeshaisha. Haya, yupo Aziz Ki bado anakimbia uwanjani. Kabaki Chama, watoto wa Mudi bado wanalambwa meno. Sasa niwaambie msimu ujao hatujamaliza. Hapa Mpanzu pale Fei pale Sowah, mtoto wa Mudi lazima afe.
Shukrani sana.